Sisi Chama cha Mapinduzi wajibu wetu ni kukagua utekelezaji wa ilani. Mwaka 2020 CCM ilikabidhiwa kuongoza nchi kutokana na ilani yake. Sisi CCM wajibu wetu ni kuona kila ambacho kinatekelezwa. Na ndio maana unavyoona hapa tumekuja na viongozi wote wanaoshughulika na utekelezaji wa miradi. Meneja wa TARURA amezungumza hapa. Barabara hii sasa inalimwa. Kazi inafanyaje? Ilikuwa ikilimwa inakomea wapi? Inaonekana huko ni Sengerema. Kazi sasa inafanyaje? Na mimi niwaambieni ndugu zangu, habari njema hata tulikotoka huko. Sasa hivi wewe kama unakuja Mkolani unaweza ukachagua nipite barabara ipi? Nipite Nyamikoma kwenye lile daraja, daraja lile linajengwa sasa hivi. Nyamikoma kuna daraja kubwa sana linajengwa pale. Pale Nyamikoma pale zaidi ya milioni 200 zimewekwa pale. Na barabara ile yote kuanzia Nyamikoma kwenda kuungana na hii barabara ya kwenda Nyeunge, kwenda Nyarubanga kule. Ile barabara inakwenda kulimwa zaidi ya milioni 500. Mheshimiwa Rais kazileta kwenye jimbo hili. Zaidi ya milioni 500 zimeletwa kwenye jimbo hili na hazikuwemo kwenye bajeti. Mheshimiwa Rais amechukua fedha akaamua kwenda kuweka TARURA kuzisaidia barabara vijijini. Maanake kuna fedha zimeletwa, hatukuzipanga, hatukuota ndoto kwamba lile daraja lingetengenezwa. Lile daraja la Nyamikoma linatengenezwa, inawekwa mwalo barabara zima. Na mimi nataka niwaambieni, hii kiu ya barabara hii sasa imefanyaje? Kazi inafanyaje?
Tuko kwenye junction ya njia panda ya barabara ya Geita, Isamilo, Busekeseke, ambayo mwanzo nilielezea ni barabara yenye umbali wa kilomita 31 kutoka mpakani mwa Geita na mjini, na hapa tulipo tuna kilomita 18 kutoka Geita, kutoka mpakani mwetu sisi na mji. Mpango uliopo ni kwamba katika mwaka wa fedha uliopita 2021 tulitengeneza hii barabara kwa maana ya kuichonga mpaka hapa Mkolani kwa kilomita 18, lakini katika mwaka wa fedha ulioanza mwezi wa 7 2021/22 tuna mpango wa kumalizia hii barabara kutoka hapa Mkolani mpaka Busekeseke, na katika utekelezaji tayari mikataba yake imeshasainiwa wiki iliyopita, na wiki hii ilikuwa tumlete mkandarasi site. Kutokana na mwingiliano wa ziara, nadhani kuanzia Jumatatu tutamleta mkandarasi site kwa ajili ya hasa kwa mtendaji, nadhani atawapa taarifa, sababu lazima akawasili ofisi ya mtendaji kwa ajili ya kuanza kazi hii. Kwa hiyo kwenye kabla ya mwaka huu haujaisha, manake hii barabara tutaifungua kutoka hapa mpaka Busekeseke na itapitika mpaka Busekeseke.
Kilio chetu ni
Jina langu naitwa Specioza Mabula Kayole. Zahanati hii ikikamilika itatusaidia sisi kwanza wamama wajawazito na watoto wa mazingira hatarishi. Tunaomba kwa kweli hiyo mtufanyie juu chini, ili kusudi na sisi tupate mwinuko mzuri wa kuweza kutusaidia katika jamii yetu. Sisi kwa kujitoa kujenga hii choo, nguvu zetu tutasogeza mawe, mchanga, vile vingine sasa serikali tunaiomba itusaidie.
Hospitali ikiisha, tutakuwa tunakuja wagonjwa kusaidiwa kama tunaumwa. Tunataka tujenge nani choo, tunataka tuletewe maendeleo hapa katika kijiji chetu, ili CCM iendelee na kuimanisha kwamba sisi ni watu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa sasa huduma mnapata wapi na changamoto zikoje?
Sasa hivi tunapata Geita au Sengerema au humu humu tu, ila kwa hela sasa. Ila matumizi tunatakiwa tuwe tunaenda Geita, kama nani barabara lenyewe halitoshi la kwenda Geita. Barabara ni mbovu, inatusumbua sana wakati wa mvua. Tunatakiwa mtutengenezee nani barabara.